Mimi tayari nishamwandikia barua, like last week nilimwandikia barua, haja reply. Mnakumbuka nilimwandikia barua ya improvement ya health facilities, mpaka leo haja reply, mpaka recommendations zetu, mpaka nikatable kwa Senate report ya health ambaye nilitembelea mahospitali zote, bado hajashughulika kwa hiyo maneno. Lakini tungependa kumwambia kwamba tutaanza na kuongea kama atatusikiza, kwa sababu ni haki yetu atusikize sisi kama wananchi, na mimi kama kiongozi ni haki yetu atusikize. Kwanza tutaenda tuongee na yeye, akikataa tunaenda kuambia wananchi wote, any trader asilipe ushuru yoyote mpaka tuongee na Governor Oparanya. So hakuna mama atakatishwa risiti kwa sika sokoni, hakuna pikipiki italipa risiti, hakuna single business permit italipwa mpaka tuongee. Akikataa hiyo basi then it forms even a basis of impeachment, because ukishakataa kusikiza watu wako, wale watu ambao walikuchagua, and it's your responsibility to serve them, then you don't deserve to be the governor. So I don't expect Governor Oparanya atufikishe pale pa kutaka tumuondee katika kiti. Tungependa atusikize kesho na OCS, OCPD watupatie security because hatuna ubaya, because watajaribu kusema kwamba tunakuja kuleta fujo. Hatuendi kuleta fujo kwa ofisi ya governor, tunaenda kusemezana na yeye, but we are coming with 300 leaders from all markets. Tumemobilize all markets across the county: Matunda huko Likuyani, Lugari, Lumakanda, Khwisero, Luanda Dudi kule kwa mpaka yetu, Lung'anyiro. Tumechukua watu wote wa Shinyalu, Ikolomani, Malinya, the bullfighters, wote tunaenda kwa ofisi ya governor. We must have a sitting. Governor Oparanya, usituambie mambo ya COVID ati hakuna space. If you can have a rally, political rally ya kuuza sera zenyu za whatever political affiliation you are in, then you must provide space for the 300 leaders who are coming to speak to you about their lives. Mimi kama senator nimechunguza, nimegundua kwamba Governor Oparanya hafati ile finance bill ambaye county assembly members walipitisha. Yeye ameongeza taxes kwa wanabiashara wa Kakamega County kwa jumla. Zile single business permits ambazo zilikuwa zina cost kama 3,000 sasa hivi zimefika 5500. Tena ameongeza ati kila mwanabiashara ni lazima alipie fire engine. Hiyo sio mbaya, lakini si ikuwe imekuwa imepitishwa katika sheria ya finance bill. Mbona yeye anatumia mamlaka yake kibinafsi kuongeza ushuru kwa wananchi? Jambo lingine ni kwamba sasa hivi ni wakati wa COVID. It is insensitive, Governor Oparanya, for you to increase taxes during this time. Hatuwezi kuwa watu wanaumia, watu hawana biashara, na wewe unaongeza ushuru kwa wanabiashara wa Kakamega County. So mimi kama senator nimesema kwamba ninapeleka mswada huu kesho, tunafungua Senate. Napeleka mswada katika Senate kwanza hizo ushuru ambazo Governor Oparanya ameongezea wanabiashara. Anasema kila mwanabiashara ati ukiwa na biashara ya hoteli ama ukiwa na biashara ya duka na ukiwa na M-Pesa unalipia duka permit ya 5,000, tena unalipia M-Pesa permit ya 5,000. That is punitive. Na sisi tunasema kwamba we shall not accept that. My role is to protect the traders and the citizenry of Kakamega County. We are coming with traders wa Kakamega County kutoka Matunda, kutoka Mumias, kutoka Khwisero, all traders wa all the sub-counties. Tumemobilize viongozi wao. We want a meeting with you, Governor Oparanya. Tutaki utuambie kwamba hautakuwa kwa ofisi because we've given you 48 hours notice. As the senator, I will walk into your office. We must sort out your issue of overtaxing traders. Kwa sababu haiwezekani bana. Hatuwezi kuruhusu tunakupatia pesa na hatuoni maendeleo. Unaongeza ushuru vile unataka. Ati ukiamka asubuhi unasema leo hao watu wa vibanda walipe pesa fulani. Na mimi nimesema kwamba wewe ulibomoa town na vibanda zote ukasema utajenga. It's now 2 years down the line. Haujajenga kibanda hata moja Kakamega town. So we are coming to you.